Monalisa, wewe ni msanii wa siku nyingi sana na sanaa yako umeianzia kitambo sana, kama ambavyo tumetoka kutazama katika wasifu wako, toka ukiwa shuleni, ukifanya pia maigizo kanisani na hatimaye kuja mbele ya kamera ukaendeleza kipaji chako.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ulikuwa unajisikiaje kufanya kazi na mama yako katika fani moja, na ilikuwaje kwa sababu mama akasema hebu sasa mwanangu twende huko?
Ah, kwanza mama hata kujua kama mimi naigiza, lakini siku moja akikaa kanisani kwenye ibada ya wakubwa akamuona kabinti kamesimama mbele afu nafanya vitu vya ajabu, hata yeye mwenyewe alisisimka, ndo akaanza kusema huyu mtoto ni mtoto wa aina yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuanzia pale sasa ndo akajua kwamba na kitu ambacho kinafanana na mimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi na mamangu tumepambana sana hadi kufika watu kutuona, Watanzania kuona kipaji chetu.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo nimekuwa nikiigiza na mama kwa muda mrefu.
Mm.
Amekuwa sio mama tena on set, amekuwa msanii mwenzangu na partner wangu kwenye mambo mengi.
Mm.
So nafurahi sana, I'm very proud kuwa na mama yangu.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Okay, that's good.
Mm.
Na kwa kweli mmekuwa ni watu ambao mnawahamasisha watu wengi sana, na watu wengi wanasema natamani ningekuwa na mama kama Susan Lewis ambaye anakishika kipaji changu, anaambatana nami kwenye changamoto, yeye anakuwa kwanza kuzizima kabla hazijanifikia.
Mm. Yeah.
Sasa turudi nyuma, wakati Singo Mtambalike amekufuata nyumbani kuja kukuomba uigize katika kundi lao la Nyota Ensemble.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Singo Mtambalike alikuwa ni mkubwa, alikuwa tayari ana umaarufu wake.
Mm. Mm.
Ulijisikiaje kufuatwa na msanii nguli kama yule tena nyumbani kuja kuombwa?
No, actually Singo hakutufuata nyumbani, lakini mama kwanza alikuwa tayari ameshaanza kuonekana kwenye televisheni kwenye kipindi cha Raha Leo cha kina Mzee Jongo.
Mm. Mm.
Alafu katokea mushkel kidogo akawa amekaa nje kwa muda kiasi.
Mm. Mm.
Sasa pale alikuwa tayari ameshatengeneza marafiki na watu walikuwa tayari wameshamfahamu. Kwa hiyo kipindi cha mambo hayo, kipindi hicho walikuwa wanne, Aisha Waridi, Bishanga na Richi na Singo, wakataka kuongezeka.
Mm. Na Singo. Mm.
Sijui wenyewe waliongea nini, lakini wakataka kukua na kuongeza watu wapya.
Mm.
Na ndipo taarifa ilipomfikia mama.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mama na wao wakasema tunahitaji na kabinti na nini wachanganye. Mama akasema nina hazina huko nyumbani, wakasema mlete. So siku ya kwanza nimefika ilikuwa pale studio za ITV, wakanifanyia interview na mimi nikasema hiki ndicho kitu nilichokuwa nakisubiri.
Mm. Wow.
Walivyosema action, hujaniona mamako nilivyokuwa nachachatika. One take, kila mtu like yes, yes, yes.
Huyu ndo mtoto tunayemtaka.
Ndo mwenyewe huyu. Kwa hiyo nikapita.
Mm.
Yes, just like that.
Wow. Ulipofika Nyota Ensemble, mkaanza kufanya michezo yenu ya maigizo, na unakumbuka igizo lako la kwanza lile ambalo sasa kwa mara ya kwanza linakwenda kwenye televisheni lilikuwa ni lipi na ilikuwaje?
Ndio. Mm. Igizo la kwanza kabisa siwezi kulikumbuka exactly kwa sababu kipindi kile walikuwa wanafanya story moja inaisha.
Mm. Oh yes.
Story moja inaisha.
Mm.
Lakini ile ambayo ilinitambulisha ni zile ambazo sasa nilianza kuigiza kama mpenzi wa Richie Richie, Singo Mtambalike.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo nikawa namlaza Singo nje ya mlango huko analilia mapenzi nini, uelewa.
Mm. Mm. Mm.
Hapo sasa ndo watu wakawa wanaona Monalisa, Monalisa, Monalisa.
Mm.
Yes.
Mm. Na wewe ulikuwa umejiwekea yani ulijiwekea nia gani kwamba mimi nikipata nafasi hiki na hiki na hiki lazima nihakikishe kinaonekana?
Kwanza wakati niko Zanaki Girls pale, yani nilikuwa nikikaa nawapigisha watu story kwamba sikilizeni, mi siku moja nakuwa star wa Hollywood.
Wow.
Watu wanacheka, nakwambia Yvonne wewe, naambia mimi nakwambiaje, mimi nakuwa star wa Hollywood, nakuwa star mkubwa kuliko kina Sharon Stone. Yani kwa kina Julia Roberts, wote wananiangalia mimi. Yani mimi nitakuwa muigizaji. Hapo sijui hata kama nitakuja kuwa muigizaji. Umenielewa? Kwa hiyo yani ni vile tu kulikuwa na kitu ndani yangu najiongelesha kwamba nataka kuwa mwigizaji, na siku nikiwa mwigizaji nataka kuwa mwigizaji mkubwa.
Mm, mm.
Sitaki kuwa mwigizaji average.
Okay.